Mchekeshaji maarufu wa Bongo Ebitoke bana amedai kuwa Idris Sultan ndiye msanii ambaye anautangaza zaidi utalii wa nchi kupitia umaarufu wake. Sasa Ebitoke amesema kwa kupitia umaarufu wake wa Idris Sultan ambao waliupata kwenye sanaa tofauti na wasanii wengine, anautumia vizuri kwa kutangaza utalii wa ndani ya nchi. Idris ambaye alipata kujulikana zaidi baada ya kushiriki Big Brother mwaka 2014 na akatoa ushindi Oktoba mwaka 2020, aliandikisha rekodi ya kuwa msanii wa nne nchini kufika kileleni mwa mlima Kilimanjaro kwa maana ya Uhuru Peak baada ya Lady Jaydee, Mwana FA pamoja na Dude ama Dude, au sio eh? Sasa kama utakuwa unakumbuka vizuri, Lady Jaydee ndio mwanamke wa kwanza ama star ama mwanamuziki ambaye ameweza kufika katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Lakini pia kwa wanaume kuna Mwana FA, kuna Dude. Sasa hivi kuna Idrisa Sultani. Kwa hiyo wamekuwa kama wanne katika industry ya muziki. Sasa Ebitoke amesema Idris amekuwa akijitahidi kutembelea vivutio vya utalii nchini na kutumia vizuri mitandao yake ya kijamii kuonyesha mazuri anayokutana nayo huko katika pitapita zake za utalii. Katika kauli yake ambaye amezungumza Ebitoke ameweza kusema, na mnukuu hapa, naweza kusema tunazidiwa na wasanii wa nje. Hawa wanaweza kutoka kwao na kuja hapa kutangaza utalii, lakini sisi hapa tumejiweka kama kimaonyesho sana. Msanii akionekana Ngorongoro na Zanzibar anaonekana kama anakula bata tu, amesema Ebitoke. Lakini pia akaendelea kusema mfano wetu ni Idris Sultan, akisafiri unaona kabisa huyu mtu anautangaza utalii, ana mchango mkubwa katika kutangaza utalii kulingana na maudhui yake mtandaoni akisafiri. Licha ya hivyo, tumeona pia anashiriki kwenye filamu kubwa za kimataifa huko, ni kuitangaza nchi pamoja na utalii wake, aliweza kusema Ebitoke. Lakini utakuwa unakumbuka Machi 26 mwaka huu Idris alikuwa Mtanzania wa kwanza kuonekana katika mtandao mkubwa kuonesha filamu duniani kwa maana Netflix, wenye watumiaji zaidi ya milioni 200 kupitia filamu ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Slay. Na humo katika filamu hiyo walikutanishwa mastaa kibao kutokea Afrika. Hapa namzungumzia Ramsey Nouah, namzungumzia Fabian Adio, namzungumzia Lojede, namzungumzia Ngema, Amanda Dupont pamoja na wengine kibao ambao waliweza kufanya makubwa katika filamu hiyo ya Slay ambayo Idrisa Sultan aliweza kupata nafasi na kuitangaza vizuri Tanzania kwa kuwa Mtanzania wa kwanza kutoka katika industry ya Bongo Flava, lakini pia Mtanzania wa kwanza kutokea hapa kuonekana katika mtandao mkubwa kuonesha filamu duniani Netflix. Sasa vipi kuhusiana na wewe na mtizamo wako, nakubaliana kauli ya Ebitoke kwamba wasanii wa sasa hivi ni kama wapo kimaonesho hivi, hawatumii platform zao kuitangaza nchi? Kwa sababu ameweza kuzungumzia swala la utalii. Kuna wasanii wengi sana wanaingia Zanzibar. Zanzibar ni sehemu ambayo ina vivutio vingi vizuri, mandhari ya beach na vitu kama hivyo, lakini wameshindwa kutumia platform zao ama zile location ambao wanakuwepo kuitangaza nchi. Lakini utakuta katika caption zao unasikia tunakula bata, unasikia ni kuna maneno yale ambayo yanakuonesha watu wako wana enjoy life, lakini sio kwa sababu wapo kwa ajili ya kupush eneo husika liweze kupata influencer wengi zaidi, au sio? Sasa niweke mtizamo kwenye sehemu ya comment, na hii sauti ni Voice of Siraji hapa, salia mwendo kasi kwa update zaidi. I'm sign out and enjoy.